Karibu wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Johaness John. Kwa majina naitwa Johaness John, Love Life Coach, na karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia namna sahihi 6 za kumtafuta mpenzi wa kweli. Inawezekana umekuwa ni mhanga wa kuingia kwenye mahusiano ambayo umekuwa ukiangukia kwenye mikono ya matapeli, yani wadada matapeli pia na wakaka matapeli. Na wewe nia na madhumuni ya kuingia kwenye mahusiano yanakuwa ni kutafuta mpenzi wa kweli ambaye ni kweli atakupenda, atakujali, atakuthamini na mtaishi wote kama wapenzi, na ili muweze kuingia kwenye ndoa. Lakini sasa hiyo imekuwa ni changamoto. Sasa leo nataka nikupe mbinu 6 ambazo ukizitumia basi itakuwa ni rahisi sana kupata mpenzi sahihi na wa kweli, na ili maisha yako sasa yasitapeliwe tena kwenye mapenzi. Hatua ya kwanza au namna ya kwanza kabisa ni kuanza kumwomba Mungu. Kumbuka, muda mwingine tunaweza tutumie akili zetu kama sisi wanadamu, lakini zifikie hatua zishindwe kabisa. Sasa ukiliingiza hilo kwenye maombi na kuwa unamuomba Mungu kwamba akupatie mpenzi wa kweli, akupatie mpenzi ambaye si tapeli, akupatie mpenzi ambaye atakujali, atakuheshimu na ambaye yuko serious kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya ndoa, basi itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu Mungu huwa anajibu kulingana na maombi ya mtu. Kwa sababu ndo maana hata kwenye maandiko matakatifu anasema kwamba Mungu huwezi ukamwomba samaki akakupa jiwe, au huwezi ukamwomba mkate akakupa nyoka. Kwa hivyo hivyo na wewe ukimwomba mpenzi sahihi basi atakupa sahihi. Lakini jambo la pili la kufanya au namna ya pili ya kufanya ni kujipendezesha. Jijali. Kama wewe ni mwanamke basi jiandae kujipendezesha, vaa nguo nzuri zenye heshima, tengeneza mwili wako, jali usafi, jali mazingira yako ya mazungumzo, yasiwe maneno machafu. Pia na mwanaume, jipende, fanya usafi, nyoa nywele, jitengeneze kama kweli upo serious na unataka kupata mchumba, kwa sababu mpenzi unayemtafuta lazima kwanza cha kwanza ataangalia ile physical appearance kabla hajaangalia tabia zako. Hata kama uwe na tabia ambazo sio nzuri, hizo si ni kitu ambacho mtu atafuatilia, lakini kitu kinachoonekana cha kwanza kabisa ni muonekano. Ukishakuwa na muonekano mzuri, basi hii itatengeneza picha halisi kwamba hata na kwenye tabia uko vizuri. Lakini jambo la tatu la kufanya ni jua wazi unahitaji mpenzi wa aina gani, sifa ziwe ni zipi. Tofauti na hapo utajikuta unaambulia tu kubaki unachanganyikiwa. Umemwona dada huyu umempenda, umemwona kaka huyu umempenda, kwa sababu huja specify. Mimi mke wangu awe ni hivi, mume wangu nahitaji wa hivi. Basi weka wazi, ili ukishaona sio mpaka sifa zote ukimpata mtu kwamba lazima awe nazo zote, lakini unaanza kuiana, je, at least ana asilimia ngapi? 5, 10, 20, 50 au 100 zote. Lakini jambo la tatu la kuangalia ni kuwa na company ya watu sahihi na kuongeza marafiki zaidi, kwa sababu huwezi ukapata mpenzi kama uko mwenyewe. Hii kitu kishawahi kumkuta ni rafiki yangu, kwa sababu yeye hakuwa na ile social interaction wala kusema mambo yake baadhi, alikuwa msiri sana. Kwa hiyo ikamkuta ametumia muda mwingi hadi akazeeka akafikia karibu miaka 45 hajampata mpenzi. Lakini alipokuja akaanza kuexpress feelings zake, akaniambia, akawaambia watu wengine, basi ikawa ni rahisi kumtafutia na akaweza kupata mchumba kwa njia rahisi. Kwa hiyo ukibaki mwenyewe muda mwingine utabaki tu umejifungia na hautoweza kuexpose your desire, your feelings, na hutoweza kupata. Lakini jambo la tano ni kutafuta mtu mnayeendana. Mtu unayeendana utampata wapi? Kwanza unaweza umpate kanisani. Kama wewe ni mtu wa kanisani basi utampata kanisani, lakini kama ni mtu wa disco utamfuata huko huko disco, kama ni mtu wa bar huko huko bar. Kwa hiyo lazima uangalie, je, ni mazingira gani ambayo nataka nimpate mpenzi wangu, na anza kutengeneza sasa tabia ya kuingia maeneo yale ili uweze kumpata yule mpenzi unayemhitaji. Kwa sababu kumbuka, kwenye kupata mpenzi lazima utaangalia, je, atakuheshimu au mtaheshimiana? Je, mna malengo sawa? Je, mna tabia zinazoendana? Je, mnavutiana? Sasa hivi vitu vinaendana na kumwangalia yule mtu ambaye mnaendana. Lakini jambo la sita na la mwisho ni kufanya utafiti juu yake kupitia ndugu, jamaa na marafiki.
Ili uweze kumpata mpenzi na ambaye atakuwa ni sahihi, ambaye mnaendana na ambaye ataweza kudumu kwenye mahusiano, lazima usitumie tu hisia zako binafsi kuweza kufanya maamuzi. Muda mwingine fuatilia, hebu uliza watu wanaomfahamu vizuri, chunguza ndani ya ukoo, ndani ya familia. Je, hii familia hii ikoje? Tafuta hata mshenga, anza kufuatilia, anza kuchunguza. Hii itakusaidia uweze kujua ukweli wa huyo mtu na ili uweze kumweka kwenye maisha yako ili awe na sifa zinazoendana na za wewe. Naitwa Johaness John, ningependa usubscribe kwenye channel hii ili uwe ni wa kwanza kupata kila notification ya kitu chochote kinachoendelea kwenye channel hii. Kila siku ya Mungu tuna darasa hili hapa kwenye channel hii juu ya maisha, mahusiano na mapenzi ya dhati. See you on the next lesson.